Oya, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwenye channel yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit na kufahamu vipengele tofauti tofauti vinavyohusiana na masuala ya mitandao ya kijamii na mambo ya PCs. Leo mtazamaji, nataka nikuelekeze kwenye upande wa mitandao ya kijamii jinsi gani unaweza ukaficha comment box au comment tab katika Facebook account yako kwenye upande wa Reels pamoja na upande wa posts. Tunafahamu kabisa kuna post zingine huwa ukiiposti katika Facebook account yako huenda ukapata reaction tofauti, watu wakawa wanakuattack, wengine wakawa wanataka ufute hiyo posti, labda huenda haijawapendeza. Kwa hiyo kama wewe kwa upande wako imekupendeza, basi unaweza ukaposti na pia ukaficha comment section usio unaona kitu ambacho watu hao wana react kupitia hiyo posti. Tafuta Facebook account yako. Nitatumia Facebook official file kwa kuelekeza. Kama utatumia Facebook Lite, it's okay, unaweza ukaangalia hiyo setting, kama utaiona basi unaweza pia ukaiweka. Tafuta hiyo Facebook account. Hii ni right, natafuta official, yes, ni hii hapa, naibonyeza. Baada ya kuwa Facebook account imefunguka kwenye upande wa homepage hapa, nitaenda sehemu ya option, sehemu hii hapa ambayo ina vishale vitatu hapa, utabonyeza. Baada ya kuwa imefunguka, utashuka chini, utakuja mpaka sehemu ya settings and privacy, bonyeza. Itafunguka sehemu ya settings, bonyeza tena hapo. Baada ya kuwa imefunguka eneo hili hapa la settings and privacy, utashuka chini kidogo kidogo tu, kisha utaona kuna settings ambazo zimejitokeza. Kuna sehemu ambayo imeandikwa default audience settings, bonyeza hapo. Kama unavyoweza kuona, ikisha kuwa imefunguka itakwambia hapo choose your default audience. Kuna public, kuna friends, kuna custom. Katika hii vipengele hapa, ili sasa post yako iwe inaonekana kwa marafiki zako wote ambao wapo katika Facebook na nje ya Facebook, inatakiwa uje sehemu hapa ambayo imeandikwa public. Bonyeza kwanza hapo public. Ukisha allow sehemu ya public, utabonyeza next hapa ili kuendelea. Yes, na kama unavyoweza kuona, kwa sababu public ndio tumei apply sasa hivi, kwa hiyo itakwambia kwa sasa hivi kuna vipengele ambavyo vimejiset automatically kupitia hiyo public section. Kama unavyoweza kuona, who can see your post, who can see, kuna sehemu ambayo imeandikwa who can comment on your public posts, ipo public. Sasa ili ku edit sasa utakuja chini hapa ambapo kumeandikwa edit settings, bonyeza hapo. Ikishafunguka tutatafuta ile sehemu sasa ya comment. Tutashuka kidogo, ilikuwa ni hii hapa, who can comment on your public post, na ilikuwa ni public ambako sasa hivi ipo bado public. Kwa hiyo utabonyeza hapo ili ku set. Sasa inakwambia kuna public, kuna friends of friends. Friends of friends ni wale marafiki zako na marafiki zao. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment ikaonekana au comment box ikaonekana kwa marafiki zako pamoja na marafiki zao, au friends, yani marafiki zako pekee ndio unaweza ukawa na comment hiyo post. Kwa hiyo unaweza ukachoose hapa wewe mwenyewe unataka comment iwe inaonekana au comment box iwe inaonekana kwa marafiki zako pekee au marafiki zako pamoja na marafiki zao au watu wote wao wanaweza kucomment katika hiyo post au reels. Kwa hiyo kama unataka kuweka marafiki zako pekee utakuja hapa chini na kisha utasave. Utakuja hapa juu utadone. Anasema default audience uploaded. Tunamaliza kabisa hapa chini kwa kudone. Tutakuwa tayari tumeseti. Kwa hiyo hapa Post yako au reels yako ikionekana kwa watu ambao wapo katika Facebook ambao wangependa kucomment hiyo post pasipo na wewe mwenyewe kutaka labda wa comment au wana comment kwa kureact, basi hawataweza kuona hiyo comment box, bali marafiki zako pekee ndio watakuwa wanaiona hiyo post, comment box au comment tab, na wanaweza waka comment chochote, kwa sababu marafiki wanakufahamu, hawawezi waka comment kitu ambacho kitakukera au kitakuwa ni tofauti na opinions ambazo wangeweza kuzitoa. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji kwenye njia hiyo hapo ya kuficha comment section au comment box katika Facebook account yako. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye. Enjoy.